Bwana, naweza nikasema siku zote maji hufuata mkondo wake. Wewe ndugu mtazamaji na mpenzi mkubwa kabisa wa Matukio Online TV, kwa nini nasema maji hufuata mkondo? E bwana, watoto wa masuperstar wawili waliopo ndani ya record label ya WCB, hapa namzungumzia Simba mwenyewe Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond Platnumz na mtoto wake NILLAN, na pia vile vile Rayvanny Mwakyusa ambaye anakwenda kwa jina la Vanny Boy, ambaye wamekuwa wakifanya vyema kabisa katika industry ya muziki kwa hapa nchini Tanzania, watoto wao wakiwa wamechukua headlines kubwa zaidi. E bwana, kwa nini nasema hivyo? Watoto wa mastaa hao wawili, mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni NILLAN pamoja na mtoto wa Rayvanny ambaye anafahamika kwa jina la JAYDAN, wameingia katika rekodi ya kuingia kwenye watoto ambao wanawania tuzo ambazo na baba zao pia wanawania. E bwana, baki hapa hapa Matukio Online TV ili uweze kuelewa nini kinaendelea katika masuala kama hayo. E bwana, watoto hao wawili NILLAN pamoja na JAYDAN wameingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo ambazo kitakuwa kinafanyika tuzo hizo, na ni kubwa zaidi, na naweza nikasema ni jambo kubwa na la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa watoto wadogo kama hawa kuanza kuingia kwenye categories kama hizi, na ni jambo kiukweli la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu na hata wazazi wao pia watakuwa wamefurahi kwa kile ambacho kimeonekana. E bwana, wanakwambia kwamba hizi ni tuzo za, wanakwambia East African Fashion Awards. Kwa hivyo hawa watoto wameingia kwenye tuzo za fashion, masuala mazima ya muonekano, watoto hao wamekuwa wapo vyema zaidi, na tunatambua kabisa kwamba NILLAN mama yake hayupo nyuma kwenye masuala mazima ya mavazi. Pia vile vile JAYDAN baba yake pamoja na mama yake Faima nao wamekuwa mstari wa mbele zaidi kuwaweka watoto wao kuonekana katika muonekano wa kistar zaidi, kwa sababu wazazi wao pia ni masuperstar. Kwa hiyo hata watoto wao wanatakiwa muonekano wao uwe wa kisuperstar. Kwa hivyo naweza nikasema moja ya posts ambazo zipo katika ukurasa wa Instagram wa Rayvanny, kila siku amekuwa akiposti na anasema kwamba na nukuu, anasema wow, my king JAYDAN Vani win win like your dad, vote for my king JAYDAN. Kama wewe ni shabiki wa kweli, nenda kwenye page hii ya East African Fashion Awards, comment JAYDAN kwenye posti hii, then kuna like pale, ingia then vote for your son. E bwana, JAYDAN hapo akawa ameacha hashtag na kumtagi JAYDAN. Lakini pia vile vile kwenye swala zima la NILLAN nao wameendelea kufanya swala zima ambalo linakuwa linaendelea kuonesha ni kampeni ya kuendelea kuona ni kwa namna gani wanaweza wakashinda tuzo hizi ambazo zinaendelea. Lakini pia vile vile ukiachana na swala la JAYDAN pamoja na NILLAN, kuna swala zima la mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny yumo ndani, wakiwemo pia Jux ambao wanawania tuzo hizo, wasanii wenye muonekano na ambao wanakuwa wanavaa vyema zaidi. Kwa hivyo unaweza kuona ni kwa namna gani Mwenyezi Mungu anaendelea kunyoosha baraka zake kwa vijana hao wawili Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, hata watoto wao kuingia katika tuzo hizo. Naweza nikasema baki nasi ili uendelee kupata taarifa zote, na hata mshindi atakayetokea basi tutakuletea hapa hapa Matukio Online TV. Baki nasi ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.